Mipaka IEBC Wafula Chebukati amesema uchaguzi wa mwaka jana ulikuwa huru na wa haki. Tangazo la Chebukati limeibua hisia mseto mtandaoni, huku mwanasiasa Ekuru Aukot akijibizana vikali na Chebukati. Mwanahabari wetu George Maringa na taarifa hiyo.
Takriban mwaka mmoja baadaye, aliyekuwa mwenyekiti wa IEBC amevunja kimya chake kuhusu uchaguzi wa Agosti mwaka 2022. Kwa mara ya kwanza tangu uchaguzi wa mwaka jana, Chebukati amesema kuwa uchaguzi huo ulikuwa huru na wa haki.
My paper is on the role of technology in improving the integrity of the electoral process and particularly focusing on Kenya.
Chebukati alikuwa anazungumza kwenye warsha alipochangia kwa njia ya mtandao na kisha akaweka video ya warsha hiyo alipokuwa akitoa mchango wake mtandaoni.
This paper is about the 2022 elections in Kenya and in particular focusing on the transmission of the tally results.
Chebukati alikiri kuwa teknolojia ilitumika pakubwa kuwezesha uchaguzi huru na wa haki. Kulingana naye, asilimia 99.9 ya matokeo ya kura za urais yalitumwa kwa njia ya mtandao na kuwekwa kwenye mtandao mkuu wa matokeo.
Now, the results transmission, as I said, is key. It is the last mile test, and IEBC tally reports for presidential elections. The law says all presidential election, I mean, presidential election results must be electronically transmitted.
Hata hivyo, matamshi hayo yalionekana kumkera aliyekuwa anakimezea mate kiti cha urais Ekuru Aukot, ambaye alitaka kumkosoa Chebukati. Kwa upande wake, Wafula Chebukati hakusita kumkosoa Aukot kwa kumwarifu kuwa hakufikia kanuni za kuwania kiti cha urais. Majibizano hayo kati ya Ekuru Aukot na Wafula Chebukati kwenye mtandao wa X Twitter yakaonekana kusisimua Wakenya. Chebukati alihudumu kama mwenyekiti wa tume ya IEBC kutoka mwaka 2017 hadi Januari mwaka 2023. George Maringa, TV47, Nairobi.